Hii ni komenti ambayo shabiki mmoja aliiweka kipindi cha mwanzo kabisa, ambapo wasanii walianza kuonekana hawako pamoja na wananchi na hizi vuguvugu hizi zikawepo kwamba bwana hawa wasanii watengwe, hawa wasanii watengwe. Kuna shabiki hapa mmoja akasema kwa sababu licha zile vuguvugu kuwepo, ila wasanii walikuwa wanachukulia poa kwamba ni kitu ambacho kipo tu, kitavuma kwa wakati, alafu kitafika sehemu watu watapotezea maisha mengine yataendelea. Lakini kwa sasa watu wanaonekana wako serious kweli, wanawakataa wasanii wao, mashabiki wanawakataa wasanii wao. Sasa huyu shabiki alisema hivi, fanyeni yote ila jueni tu kuna muda utafika mtawakumbuka wale wa Tanzania waliokuwa wanawasapoti mpaka wanajiita Team Mondi, Team Kiba, Team Konde. Kuna muda utafika tutawaangalia, hatutajigusa kwa chochote, iwe show, viewers, YouTube, kupiga kura na vingine vyote. Maisha yanabadilika na sisi kuna kipindi tutachoka, mtatumisi na hatutakuwepo. Hii ni comment ambayo shabiki aliiandika kipindi cha mwanzo kabisa, ambapo haya maneno ameanzaanza haya ya wasanii, wasanii kuweni na mashabiki, wasanii mnatukataa mashabiki, wasanii. So kuna huyu sasa akaja akaandika hivyo kwamba fanyeni yote ila jueni tu kuna muda utafika mtawakumbuka wale wa Tanzania waliokuwa wakiwasapoti mpaka kujiita Team Konde, Team Mondi, Team Kiba. Kuna muda utafika tutawaangalia, hatutajigusa kwa chochote, iwe show, viewers, YouTube, kupiga kura na vingine vyote. Maisha yanabadilika na sisi kuna kipindi tutachoka, mtatumisi na hatutakuwepo. Sasa yametimia haya ambayo aliyasema huyu, yametimia, kwa sababu kwa sasa wasanii ndo hivyo wanapitia kipindi kigumu sana. Wanapitia kipindi kigumu kigumu sana. Sasa maoni ya watu ni mengi, ambapo huyu hapa anasema msanii wetu ni Rukamba tu. Sasa hivi Marioo hadi ameanza kushinda kwa Ndaro. Sasa huyu hasa huyu Harmonize na ufupi wake huo, sio kwa Tanzania tunavyopenda shobo. Sio kwa Tanzania tunavyopenda shobo. Huyu anasema umeona, kweli kabisa Watanzania wanapenda kushoboka. Ipo siku atasahau haya yote na atapita. Huyu anasema labda nyie ndo mnapenda kushoboka, lakini kwa sasa naona kama wengi wamekaza. Kwenye hao wanaoshoboka nitoe mimi, nishakuwa jitu la mtumba. Huyu anasema da, mpaka nimejikuta nalia jamani wasanii. Muda ndo huu kwanza, wasanii wa Bongo hamjui kuimba, tulikuwa tuna wanafikia tu. Huyu dada alikuwa mbele ya muda, wahenga hawaamini. Gen Z shikilieni hapo hapo. Watanzania, muda wa shobo sasa umeisha, kila mtu atakula anapopeleka mboga. Nyimbo walizotuimbia zinatosha, hatuwataki tena. Marioo na kuagiza Air Force ya milioni 35 kweli, alafu anataka free delivery. Wafanye kazi kwani kukopesha vyombo mtaji wanakosa. Team WCB till I die. Huyu anasema hata mimi nilikuwa Team WCB hivyo hivyo, lakini sasa hivi Fanyeni kazi, sio kulalamika tu, piga kazi. Msanii sasa hivi akitaka niende kwenye show yake anilipe. Hili swala la kuwakaushia lilikuwa bora sana na kuwanifollow. Sema kuna watu wachache wamelipwa kuwaposti na kuwaombea msamaha mashabiki. Kuombea msamaha kwa mashabiki. Watatokewa na hadithi zote walizowahi kuzisikia. Tupunguze shobo, tupunguze shobo, akatukana hapa. Nalia mimi, naombeni leso. Wanasemaga Mungu ndiyo kawapa umaarufu na hela. Mungu atakuja. Respect statement. Hiyo posti ningekuwa kwamba ningekuwa naweza kuiposti kila kona ningeiposti. Imeisha hiyo, asivya tuko nao tena, kila mmoja afanye mambo yake. Huyo Konde apunguze bangi jamani, hizo lipsi kama kapaka kiwi. Instagram imekuwa tulivu na amani siku hizi, hamna ujinga ujinga, hamna negativity. Nikikumbuka kumbe Nime unfollow wasanii na upuuzi wao. Huyu anasema hivi, kuna watu bado wamewafollow hao viumbe. Shobo zilitufanya tukaonekana mafala na tukatukaniwa wazazi wetu, tukaonekana hatufanyi kazi. Da, comment bora kabisa hii ya mwaka. Mimi tayari nishawakataa sasa hivi, nikisikia nyimbo ya Diamond Platnumz ni tofauti na awali. Hii comment nimeumbuka. Tulikutana mahali kwamba tulikutana mahali, hakikisha alikuwa na uchungu wa kupitiliza akiandika hii. Kama unaamini Mungu yupo basi comment kwamba basi naomba comment yako please kwenye pinned post yangu. Lakini kumbuka mimi ndio mume wa Zuchu hapa Bongo. Okay. Wasanii tatizo walikuwa wanatumia ile kauli ya Watanzania wanaongeaga tu. Watanzania wanaongeaga tu. So hiyo ndo kauli ambayo huyu hapa anasema ndo iliyowaponza wasanii. Kuwa najua Watanzania wanasemaga tu lakini hawafanyagi lolote. Hawanaga shida kabisa hawa watu wetu hawa. Pigaga kelele siku tatu wananyamaza. Haya. Mungu ikikupendeza chukua na hawa. Bila kulipwa kwenye show ya msanii mimi siendi. Somo limeanza kuwaingia. Sitaki kuwaona hata sura zao. Na bado kuja kufika mwakani. Huyu anasema jamaa na akili sana aliandika hiyo comment. Huyu dogo aliona mbali sana, akawaonya na hawakusikia. Wanangu wa mikeka msisahau, tunagawa odds bure, okay? Tushawasahau sasa hivi hawa wahaini wakubwa. Samahani ndugu waandishi, hao ulio waposti ni bodaboda au wapiga debe. Wajinga hawa wanasubiria show za show, kwamba tunasubiria show zao wajiandae. Huyu anasema kimewaramba. Huyu anasema ameandika kwa uchungu sana hii comment nimekubali.